Mabadiliko ya tabia nchi yamechangia kudorora kwa sekta muhimu za kiuchumi, na mojawapo wa sekta hizi ni ukulima wa mimea. Lakini kutokana na hali hii, sasa wakulima hasa walio katika maeneo kame ambayo yameathirika zaidi na suala zima la mabadiliko tabia nchi wametambua kilimo mbadala. Na hivi leo katika makala yetu ya ustawi tutakuwa tunaungana na mkulima Felista Mapenzi kutoka kijiji cha Madunguni, ikiwa ni wadi ya Kakuyuni, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, ambaye amebobea katika ufugaji wa nyuki wa asali. Na hali hii mojawapo ya sababu ni kutokana kwamba kilimo cha mimea upande wake kilianza kumfeli kwa muda, akaonelea kuegemea upande mwingine ili mkono utie kitu mdomoni. Mimi naitwa Janet Shume, karibu sana Mapenzi kwa makala yetu ya ustawi hii leo. Hebu jitambulishe zaidi ili tuweze kukufahamu na shughuli mbalimbali ambazo unaweza kufanya.
Sawa, asante Janet, karibu. Mimi jina langu naitwa Felista Mapenzi kama alivyotangulia kueleza. Hapa ni Madunguni, hapa ni kijiji cha Mengani na tuko wodi ya Kakuyuni. Kulingana na maswala yaliyokuwa yakiathiri kwa muda wa miaka zaidi ya 10 ya tabia nchi, kumekuwa na ukame, kumekuwa na mafuriko. Sasa tukakuja na mbinu ni vipi tunaweza tukajiwekea chakula mezani, ni vipi tunaweza pata fedha tuweze kusomesha watoto ili maisha iendelee, tusikae kwa sababu hatujapata chakula ama hakuna mahindi kwa shamba. So tukaafikiana, tukakuja pamoja kama kikundi. Huu ufugaji wa nyuki, hiki ni kikundi kinaitwa Zifahe Beekeepers na ni kikundi cha kina members 20. Na tumeanza huu mradi tangu 2013. Lakini mara kwa mara sehemu yetu hii kwa sababu iko karibu na mto, tumekuwa tukikumbwa na mafuriko. Mafuriko yaliyokuwa hivi karibuni mwaka jana 2024 yameweza kufika mpaka kwenye hii apiary, na pia tumeona kumekuwa na uharibifu. Hizo vijaja zenye tunawekea mizinga ziliingia maji, hiyo miti ikaoza, mizinga pia ilifikiwa na maji kiwango cha kwamba kuna mizinga zaidi ya 15 iliharibiwa kabisa. So tukawa tuko na kibarua bado cha kutengeneza mizinga ili kurevive. Hivyo hivyo nyuki pia nao hawapendi disturbance. Nyuki wanapenda wakikaa mahali watulie, kuna kivuli, kuna maji, kuna chakula, lakini wakiwa disturbed kidogo, wakisumbuliwa, wao huhamia sehemu salama. So katika hiyo hali ya mafuriko na maji kuingia ndani ya mizinga, nyuki wengi walihama. Walihama.
Sasa kama vile nyuki wamehama, mnawezaje kuwarudisha tena katika mizinga? Ni mbinu gani ambayo mnatumia?
Mbinu ambazo tunatumia, mbali na mizinga tuko na catcher boxes. Catcher box ni kifaa ambacho unafuata nyuki mahali wako. Kwa mfano kuna nyuki huwa wanazunguka tu. So wanaweza enda wakajiassemble mahali kama ni kwenye mti ama hata saa zingine kwenye nyumba, kwenye kivuli, mahali popote kuna kivuli kizuri, nyuki wanaweza tulia pale. So kama wamepumzika pale kwa sababu labda wametoka safari ndefu, tukishapata habari, tunaenda na catcher box, tunaenda kuwaekea, halafu wanaingia pale ndani, tunawachukua, tunawaleta kwa hapa yari mahali kuna mizinga, tunakuja tunawategeshea, wanaingia kwa mizinga.
Kuna mtazamaji labda yajiuliza, ndani ya kile kifaa ambacho mnatumia ili kuwarudisha wale nyuki, huwa mmeweka nini? Ni kifaa tu ama huwa kuna bidhaa ambayo mnaweka pale ambayo itaweza kumvutia kwa haraka yule nyuki?
Yeah, kuna vyakula na kuna syrups. Kuna kitu inaitwa wax. Wakati umevuna yale masuke ya asali yenye yanabeba asali, wakati ushavuna asali yako umemaliza, unayachemsha. Ukishayachemsha yanatoa wax. Ile wax inakuwa kama mabaki ya, tuseme umechemsha mifupa, umechemsha soup, alafu ile mafuta inabaki juu juu. Sasa pia tukishachemsha, pia kuna hiyo mafuta ya hiyo nini masuke. Tunayachunga, yakishapoa yale maji inabaki juu, Alafu tunachukua sasa ile ndio tunaita wax. Ile wax unakuja tena unachemsha, unaiyeyusha. Alafu unapaka kwenye hizo mizinga, unapaka kwenye hiyo mizinga ama kwenye hiyo kacha box. Ili wale nyuki watafikiria labda kuna asali, kwa sababu bado ni product yao, bado ina harufu ya asali tu. So wakishasikia ile harufu ndio wanafuata, wakishafuata wakiingia ndio ushawapata, unarudisha. Kwa mzinga pia the same, una apply hiyo wax. Kwa hapa yari kama hapa kuna syrup huwa unaweka, especially wakati wa ukame. Unawakorogea sukari na maji, unawaekea ili kuwa supply na ile sukari. Na labda kama maji yako mbali, unawaekea pia maji ya kunywa kwenye nini tuseme kama ni basin ama kifaa chochote kile. As long as huyo nyuki hata sink ndani. So kuna venye ukishaweka maji, utaweka kama ni kijiti ndani ya hiyo maji, alafu nyuki anakuja ana step hapo, anakunywa maji, anatoka. So anakuwa yuko safe. Kwa hivyo hiyo ndio hali huwa tunafanya kutafutia, na pia tushajaribu community, tushawaeleza wakiona nyuki kwao huwa wao ni threat, lakini kwetu sisi huwa tushapata mifugo. So wanatuambia, tushawaambia, wanajua sisi tunavuna nyuki, wanajua tuna hiyo biashara tunafanya. So wakituita tunaenda tunawachukua pia wao tunawaondolea hatari, lakini sisi tumetengeneza mfugo na tunapata asali.
Tukiangazia upande wa kipato, mnavuna mara ngapi na labda kiasi kikubwa ambacho mmeweza kuvuna na soko mnapata wapi pia?
Yeah. Kiwango cha mavuno inategemea na availability ya chakula cha nyuki. Wakati wa maua yakiwa mengi, mavuno huwa ni mengi. Lakini sasa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, hakuja kuwa na ile mwendelezo wa vyakula katika mashamba. Hata utapata miembe saa zingine inatoa maua msimu mmoja kwa sababu ya kiangazi. Kuna wakati hata ilikuwa miembe, minazi, yani inakatika, inakauka kwa sababu ya kiangazi. Though nyuki ni watu ambao wanaweza tembea distance ndefu kutafuta chakula, lakini kama kiko hapo karibu hawachoki. Wakipata wanatengeneza. So kupata asali nyingi ni kukiwa na maua mengi, season tuseme za mvua, kukiwa na maua mengi, wanapata chakula. Na pia kile kiwango kikubwa tushawahi kuvuna hapa, kwa sababu mizinga utaweka wakati mmoja, lakini haitaingia nyuki kwa wakati mmoja. So hautaivuna yote kwa wakati mmoja. So unaweza vuna minane, mingine ikawa bado, ukavuna tena wakati mwingine. Lakini ile nyingi yenye tushavuna at once, tushavuna 30 kgs za asali kwa wakati mmoja, na hiyo ilikuwa kama mizinga 12.
Na labda mnauza kwa lita, soko mnapata wapi?
Na
Na kwa lita moja kwa mfano mnauza kama kwa kiasi gani cha fedha?
kwa sasa lita moja tunauza 1,000 kila lita moja, na wateja wetu mara nyingi huko nyuma nyuma ilikuwa ni our community tu. Unazipima, unaweka kwa mgongo, unazungusha, kama ni kwa primary school unaelezea walimu, kama ni secondary school unaelezea walimu. Hata ukienda mazishi pia unawaambia niko na asali. Pia tunawaelimisha asali ni dawa, asali ina manufaa haya na manufaa haya. So mtu ananunua. Kuna wale ambao labda wako na magonjwa kama ya kisukari, unamwambia hata hii ni natural sugars, haina madhara kuliko ile ya sukari ya kawaida ya dukani. So pia imekuwa wakitumia, community wetu wamekuwa wakinunua na wanaitumia.
Kama mkulima ni lazima uko na uzoefu wa kutambua yale manufaa ya asali.
Yeah.
Labda manufaa mengine ya asali kwa mwili wa binadamu ni kama yapi?
Asali kwanza inaongeza damu mwilini. Ukiwa na mazoea ya kutumia asali hautapatikana una mapungufu ya damu. Asali iko pia na natural sugars, hazina madhara. Sukari yake haina madhara kwa sababu ni matunda, ni sukari imetokana kwa matunda tofauti tofauti ambao nyuki wameenda kwa maua yao. So hayana madhara kwa mwili wa binadamu. Asali pia ni dawa ya kidonda. Ukishachomeka hiyo burn ama hiyo skull, ukishaeka hiyo asali pale mahali patapona, manake hapata kauka. Ukiweka asali panabaki na unyevunyevu, na pia ngozi yako Inakuwa hata wakati ikishapona kidonda hakubaki na ile red color, ile ngozi itarudi normal. Kama ulikuwa mweusi itarudi mweusi, kama ulikuwa mweupe itarudi ile normal color ya, lakini haitabadilisha ilo kovu, halitabadilika kwako, ili kila atakayekuona akwambia uliungua wakati mmoja. So asali ni dawa. Asali ni dawa ya magonjwa mengi na imetumika sana pia kwa watoto, watoto wadogo, watu wenye wana shida ya kupumua, inasaidia pia kusafisha kifua. Inasaidia kusafisha kifua kama una matatizo ya kifua. So asali imekuja ikagundulika ni chakula, ni dawa. Unaweza weka kwa mkate ukakula nayo badala ya kuweka ma Blue Band, ubaki na nini, na unaweka kwa mkate yako, unaweza weka kwa kitu yoyote na ukakula. So it is safe.
Kama mfugaji wa nyuki, na tunaona kuna hizi athari za mabadiliko tabia nchi ambazo zinashuhudiwa hasa eneo hili pia. Ni mbinu gani ambayo mnatumia ili kuendeleza ufugaji wa nyuki kupata kipato, na wakati huo huo pia mnaendelea kudhibiti athari za mabadiliko tabia nchi ama kulinda mazingira ya eneo lenu?
Uzuri mwingine wa nyuki ambao pia umesaidia especially hata upande wa kilimo. Nyuki wanasaidia kwa pollination. Na wao uzuri yao iko natural na haina hizo negative effects. So hata wakati wakulima wetu hapa wamelima hawana matatizo ya pollination, either kuwe na upepo ama kukose upepo, pollination bado itafanywa kwa sababu kuko na nyuki wako hapa na wao watachukua kile wanataka kuchukua, na ile kazi ingine pia wataifanya ya kisayansi na mimea itakuwa pia iko safe. So hapa katika hii locality sisi kama wafugaji wa nyuki na kuzingatia mambo ya tabia nchi, hii pia inasaidia wananchi kwa sababu lazima pia tuchimbe visima mahali nyuki watapata maji. So kama hapo chini kuna kisima tumechimba, tunajua nyuki wetu watapata maji, lakini pia wananchi nao wanachota maji. Ili hatujapenda nyuki wakizunguka zunguka huko kwa nyumba za watu wakitafuta maji ndio wa disturb hao wananchi. Kwa hivyo pia sisi tumekuja na mbinu mbadala ya kwamba lazima pia tuhakikishe kuna maji karibu ambao sasa nyuki wetu wanaweza wakapata hapo karibu, na kama ukame umezidi tunaleta pia paka kwa hapa yale tunaweka kwa containers.
Kwa hivyo ni namna gani mnatunza mazingira eneo hili kupitia ufugaji wa nyuki?
Hapa sisi kwanza, kitu ya kwanza lazima kuwe na miti, kwa sababu ufugaji wa nyuki, nyuki lazima wawe kwenye kivuli, nyuki lazima wapate maua. Ndio maanake tumepanda hii mikode na maua. Kuna ile miti pia inaitwa mikudada ina maua. Kuna saa zingine tunapanda sunflower hapa ili tupate maua. Kuna hiyo miembe tumepanda kwa sababu hapa mahali lazima kuwe na ile nyuki wanataka kupenda cool environment. Hawapendi mahali ambapo kuna jua kali. Kukiingia kwa jua wanahama, wanatafuta mahali kuna kivuli. So katika hiyo njia ni hiyo hali pia ya kurekebisha hiyo mabadiliko ya tabia nchi kupitia upanzi wa miti.
Tukikaribia mizinga ulikuwa unanipatia kama onyo kwamba hapa wanaweza kukufuata kama uko hivi, kama uko hivi. Labda ni kitu gani ambacho kinawakasirisha hawa nyuki, ambacho kinaweza pia mtu labda akikaribia anaweza akamvamia? Ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka wakasirike?
Nyuki wako aina tofauti tofauti ndani ya mzinga. Kuna nyuki ambao ni walinzi, kwa sababu hapo ndani wako na activities zao za kutengeza hiyo asali. So hawa worker bees ambao ni ma soldiers, kazi yao ni kulinda kusikuje mtu. Kwa hivyo hata hawa hawatengezi asali, lakini wako hapo mlangoni tu. So wakisikia any sound, harufu yoyote, watataka kujua huyu ni adui ama huyu ni nani, kwa sababu hao kuna mali yao hapo. Na ukishapata nyuki wako wakali, ndani kuna asali. So hapo nyuki wanalinda zaidi mali yao. Hata binadamu unaweza acha vitu zako uende safari ukose kujua umeachia nani, lakini nyuki wako hapo kwa sababu ya ulinzi. So wakikufuata si kwamba hawakupendi, lakini sasa wanalinda mali yao yenye wanatengeneza.
Naona hapa kuna asali nyingi kwa sababu naona ni wakali sana. Wito wote kwa mkulima hasa wa eneo kame kuhusiana na ufugaji wa nyuki?
Lazima pia kulingana na nyakati na kuzingatia pia mabadiliko ya tabia nchi. Mahali kuna ukame na utengeze sehemu ambayo iko na kivuli, iko na miti, mradi wa nyuki unaweza kukufaidi sana. Kwa sababu saa hii asali inaenda 1,000 lita, 1,500. Na ukiiboresha vizuri, ukifanyia value addition, unaweza uza hata zaidi ya 2,000. Ni vile sisi sasa tunaifanya tu local, lakini ukifanyia value addition, uipaki vizuri, uitengeze vizuri, upeleke kwa supermarkets, bei inaongezeka. So inategemea hata ile bei unauza wapi. Ukiuzia mtu wa nyumbani, utamuuzia 1,000. Ukiuzia wa supermarket ni 2,000. Ukiuzia ukipeleka nje ya nchi, hayo ni mapato zaidi. Kwa hivyo inategemea unauza wapi, ndio utauza pesa ngapi.
Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mengi kuhusiana na ufugaji wa nyuki wa asali. Tuungane tena wiki ijayo siku kama ya leo na wakati huu ili tuweze kuangazia mengi ambayo yanakuhusu ewe mkulima, ewe mvuvi ama mfugaji, kuhusiana na jinsi unavyoweza kuboresha shughuli zako za kiuchumi licha ya kwamba kunashuhudiwa mabadiliko ya tabia nchi. Naitwa Janet Shume na haya ni makala ya Ustawi.